Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Ruqayya binti Muhammad. Ujumbe huu ni wa tarehe 30 Juni 2024 na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi waja wangu, andikeni ujumbe wangu. Kwa hakika mazungumzo yangu ni salama kwenu nyote. Sikilizeni ujumbe wangu. Hakutakuwa na habari kutoka kwangu kuhusu mwisho wa zama ikiwa si wakati wake, na hilo nimeshalitangaza sasa. Jihadharini katika mwisho wa zama. Fitna ya Dajjal itawafuata wale ambao mioyo yao imejaa wivu, husda, dhihaka na kupenda mabishano. Wanapanga mipango yao kwa husuda na wako katika hali ya upotevu na dhulma. Enyi waja wangu, vipi mnaishi katika baraka zangu? Hamusikii wito wangu, ingawa Muhammad alifikiria juu yenu tangu alipoinuliwa kuwa muhuri wa manabii na katika mwisho wa maisha yake akifikiria juu yenu, umati wangu, umati wangu, umati wangu. Nilimjia Muhammad katika wito wangu, nitashuhudia katika mwisho wa zama juu ya ukweli wa mtoto wake Kasim anayetoa habari mwisho wa zama, na nitasimama kama shahidi nikiita waja wangu katika mwisho wa zama kwa ajili ya kipenzi changu Muhammad, ili wote wawe katika wito wa salama kutoka kwangu, Mola wao aliyetukuka na mwenye hekima, akiwapa cheo cha mashahidi kwa maumivu yalomshukia Muhammad katika sakaratul mauti mwishoni mwa maisha yake. Na nimemleta binti yake Ruqayya kwa kun fayakun yangu, na nimemnyang'anya roho yake akipata utamu wa shahada na jinsi safari ya kifo ilivyo wakati roho inaporejea kwangu. Na nimerudisha roho yake katika mwili wake, hivyo akashuhudia kuwa mimi ndiye Mungu muweza na hakuna Mungu isipokuwa mimi Allah mwenye uwezo wa kuchukua roho. Hivyo akajua jinsi ya kurejea kwangu na kutamani tu kwangu. Hivyo nimeshuhudia juu ya uwezo wangu wa kuchukua roho za waja wangu. Mimi peke yangu ndiye ninayeweza kufanya hivyo, na mimi ndiye Mungu, hakuna Mungu isipokuwa mimi. Ruqayya alipata jinsi roho nilivyochukua kwa mashahidi wangu, kwa utamu wa ajabu na kwa hamu ya kweli kwa muumba wake. Mimi Allah, haki na ukweli ni mali yangu tu. Ninachukua roho mpaka zinatengana na miili yao na kurejea kwangu bila kurudi tena, isipokuwa ninapoweka uwezo wangu juu yao. Na wanakuja na habari, kwa hakika hakuna mahali pa kurejea isipokuwa kwangu mimi tu, muumba wa waja wangu wote. Ingawa ni kafiri, wanarejea kwangu mimi tu, lakini wao ni waja waasi, wamekataa ahadi yangu na wao na kuchagua dini za mababu zao. Kwa hakika dini ambayo nimeiridhia ni Uislamu katika dini ya mwisho ya Muhammad katika mwisho wa zama hizi. Na nitashuhudia juu ya ukweli wa Kasim kwa ukubwa wangu, na sina mshirika. Mimi ni Mungu mmoja bila msaidizi kutoka kwa waja wangu wa Kiislamu walio watiifu na wanaofuata imani yao. Mimi ndiye Allah. Baada ya kujua ushahidi wangu dhahiri na wa kweli, kwa sababu ya upendo wangu kwa Muhammad na usalama wa Waislamu wangu wa Palestina, wawe wa kwanza kuingia katika wito wangu katika safu ya Imam Mahdi na kutimiza sheria zangu, washirikiane na kuepuka marufuku yangu katika kuniabudu. Ushahidi wangu kwenu ni kuja kwangu kwa njia ya Muhammad. Fungua surati Taha aya ya 23. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, tuliagiza hivyo ili kukuonyesha baadhi ya ishara zetu kuu. Fungua tena surati Taha aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, yeye ndiye Allah mwenye huruma anayekaa juu ya arshi, Mola aliyeteremsha Qur'ani hii Ni mwenye huruma kwa viumbe vyote bila ubaguzi. Anakaa juu ya arshi kuongoza mambo yote ya viumbe vyake. Ruqayya akasema, mwenye haki ni wewe ya Allah na maneno yako yote. Na je, wewe hukuchukua roho za wasaidizi wa Kasim wanaokudhalilisha wewe ya Allah na kuzirudisha tena ili wapate habari kutoka kwako ya Allah jinsi ukuu wako kwa wengine badala yangu mimi shahidi wako? Allah akajibu, enyi waja wangu, sitafanya hivyo kwa wapinzani wangu, kwa sababu ninayoshuhudia utamu wa roho kuchukuliwa kwa mashahidi. Ikiwa nitafanya hivyo kwa wapinzani wangu, hawatarudi tena kwenye miili yao. Tubuni, isipokuwa moto unawasubirini. Ruqayya akasema, tusamehe ya Allah ya Ghafur, kwa hakika wewe ni mwenye kusamehe ya Rabbi. Allah akajibu, ikiwa mtatubu hamna kosa lolote kwangu. Wabillahi tawfik. Subhanal Qudus, subhanallahi alazim, astaghfirullahi alazim.